Za kutoa huduma sehemu mbali ambazo hazifikiki kirahisi na ambazo hawana access ya kupata masaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana nao hawa, tumesha kwenda mikoa Zanzibar, mikoa ya ndani ya nchi zaidi ya 7, lakini pia tumeenda nchi za nje. Tulikwenda, tuna special program inaitwa Samia Camp ambayo tukaenda nchini Burundi tukafanya kazi kubwa kule, lakini pia tunapokuja hapa ni njia ambayo tunaelekea nchini Malawi. Kwa hiyo tukimaliza hapa magari yataelekea Mbeya, yatasubiri pale, baada ya wiki moja tutavuka kwenda.
Everything is a part of each other, so they connect together.
Related. Okay. Okay.
You see the big box up the front? That's the battery pack.
Okay.
So the sun, we are taking energy from the sun and we store it in the battery pack. And from the battery pack, it goes to the OT. But if that one goes flat, I connect it with another truck that also has the same battery pack and the solar panels.
Okay. Okay. Okay.
So then we have the first backup. Yeah. When that backup also drops down, we start one of the engines and we have like a power generator.
All right.
So we have like,
The engines are in the build of the car? Within the car?
no, in that, yeah, because if the engine is on in this car, it will go.
In that car. Okay.
Na hapa Mtwara pia tuna kliniki 4 katika hospitali za serikali na taasisi mbalimbali. Na kwa mfano tu watoto ambao wamezaliwa hivi na sasa hivi wanaendelea vizuri ni hawa hapa wawili ambao sasa hivi wako vizuri, miguu yao wanaweza kucheza mpira, wanaweza kwenda shule, ule unyanyapaa kwenye jamii nao umeisha.
Safi sana. Hamjambo bwana, njoo tusalimiane. Hamjambo? Unaitwa nani? Unaitwa? Ozil. Okay, Ozil alikuwa mchezaji mpira sana toka Ujerumani. Na wewe unaitwa nani?
Nasibu Rashidi.
Unacheza na mpira? Safi sana. Safi sana Nasibu. Mnaendeleaje miguu sasa? Mko mnaendelea vizuri eh? Haya, asante sana. Okay.
Walivyozaliwa miguu ilikuwa kama hii, lakini wazazi walipata elimu wakaweza kwenda kwenye vituo vya serikali. Nashukuru kwa kuwa na huduma hizi karibu, wakaanza kupata matibabu toka wakiwa wadogo. Wazazi hao wameanza kupata matibabu toka watoto wameanza kupata matibabu toka wakiwa na mwezi mmoja, wengine wana siku 4, lakini sasa hivi wana miaka 6, wana miaka 7, miguu yao imekaa vizuri na wanaendelea vizuri na maisha.
Tulikuwa tufahamu baada ya kuona tatizo, tuliona tu mguu umepinda, tujui ni nini. Tukampeleka katika kituo cha afya, tukakutana na daktari akatupa maelekezo na kufuata mtiririko wa matibabu. Matibabu yanapoanza, wanaanza kwa kumfunga piopio mguu wenye tatizo, unaweza ukawa mmoja au yote miwili, kwa muda wa wiki 5 mpaka 6. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kupata matibabu, ila vile vile tunashukuru serikali ya Mama Samia na vile vile tunashukuru Mkapa Foundation kwa kutuletea madaktari na kutupa matibabu ya kutufanya tujisikie furaha wazazi wenye watoto ambao wana matatizo ya mguu kifundo.
Mimi hapa nilikuwa na matatizo ya mwanangu kuhusu miguu kifundo, na siku nyingi sana nilikuwa naishi Msumbiji, ndio huyu mtoto alipozaliwa. Baada ya kutokea hili tatizo, nikaenda hospitali nikamwambia dokta, mwanangu ana changamoto ya miguu. Wakaniambia rudi tena Jumatatu. Nimerudi Jumatatu, wakamfunga piopio, wakaniambia nikaa naye baada ya siku 15. Nimeenda pale ikawa imerudi tena upya. Nikapiga simu nyumbani, nikamwambia mama, mtoto ana changamoto ya miguu, nafenyeje? Mama akapata ushauri na wenzake, akamwambia rudi, njoo Ndanda, wananyoosha.
Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Daktari Henry Humba. Mimi kwa professional ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Na pia ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji kutoka katika hospitali ya kanda ya kati ya Benjamin Mkapa. Kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa muda huu kuweza kufika mahali hapa ili kukutana na kufanya jambo hili ambalo liko mbele yetu leo hii. Cha pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuwezesha sisi kuweza kufika hapa na hasa kuona jinsi hospitali yenu ya kanda Ya Benjamin Mkapa inavyoweza kufika na kutoa huduma katika eneo hili. Kusema kweli, anastahili pongezi zote, ndio yeye alituweza kutufanikisha tuwe na mahusiano na wenzetu hao wa SOTAC ambao leo tuko nao na tumepita sehemu nyingi nje na ndani ya nchi kufanya na kutoa huduma kama hizi. Sisi tunatimiza kama hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa, tunatimiza majukumu yetu ambayo tumepewa na Wizara ya Afya, pamoja ya kutoa huduma pale, lakini tunatakiwa kutoka nje kwenye hospitali zingine na mahali pengine ambapo Watanzania wapo. Basi ndio maana tukadevise hizi njia kwamba tunafikiaje wananchi wa sehemu kama hizi, tukakutanishwa na wenzetu wa SOTAC na ndio maana tunafika hapa.
Na sisi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuwa hapa leo hii katika shughuli adhimu ambayo inapelekea katika kuadhimisha miaka 20 ya taasisi yetu ya Mkapa Foundation. Taasisi hii ya Mkapa Foundation ilianzishwa na hayati Rais Benjamin William Mkapa mwezi April 2006, na lengo letu kubwa ikiwa ni taasisi isiyo ya serikali ni kushirikiana na serikali kuimarisha huduma za afya maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo zaidi maeneo ambayo ni magumu kufikika. Na azma hii ambayo aliitoa hayati Rais Mkapa, nia yake kubwa ni kuona kwamba wale ambao labda wanapata changamoto kupata huduma za afya basi wanafikika. Kwa hiyo tuliona wakati tunaadhimisha hii miaka 20 ni vema tukatoa fadhila na kuendeleza maono ya mzee wetu ambaye alitaka kuwahudumia wananchi mbalimbali kwa ajili ya huduma bora, na hivyo tuliona ni vizuri tuje hapa Mtwara. Lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba sisi taasisi yetu kwa miaka 20 toka tumeanzishwa tumekuwa tunaendesha miradi mbalimbali kupitia fedha za wafadhili na pia wasamaria wema, na hata serikali pia imekuwa inachangia. Hatuendeshi hospitali, lakini sisi tunawezesha hospitali ziweze kutoa huduma bora. Kwa maana hiyo tumesha kufikia nchi nzima ya Tanzania pamoja na Zanzibar karibu kwa 95%. Wakati huo huo tumekuwa tunaimarisha upatikanaji wa wataalamu wa afya. Tumeshatoa ajira 18,000 katika miaka 20 ya taasisi hii, ambapo hapo kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kipekee kwa Mtwara tumeshatoa ajira takriban 1,000 kwa miaka hiyo 20. Pamoja na hilo, tulikuwa tunawezesha jinsi gani wataalamu wa afya wanaweza kukaa katika mazingira bora, na miradi yetu ya mwanzo kabisa toka tulipoanza, tulianza pia Mtwara, na Mtwara iliweza kufaidika kupata nyumba za watumishi 50 za watumishi wa afya tuliwajengea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, neno langu kubwa ni shukrani. Shukrani kwanza kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupendelea mkoa wetu wa Mtwara katika kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za jamii zinatolewa, na hapa mahususi kabisa huduma za afya. Tuna uwekezaji mkubwa sana wa miundombinu ya afya kuanzia ngazi ya vijiji, kata, halmashauri, wilaya, mkoa, lakini hata kanda. Wakati Dr. Helen amekuja kunisalimia, nilimwambia Dokta, naomba mpite kwenye hospitali yetu ya kanda ya kusini Mitengo. Sina uhakika kama alipita, lakini atapata nafasi kama hakupita. Maanake wakati wenzetu wanajivunia hospitali ya kanda ya kati ya Benjamin Mkapa ambayo hata sisi tunaitumia tukiwa Dodoma, tukiugua tunaenda huko, na sisi tunajivunia hospitali yetu ya kanda ya kusini ambayo huwa natumia maneno ya kizungu ku describe, nasema state of the art. Hospitali ile ni kama hospitali iliyopo mijini huko Dar es Salaam, Dodoma na kwingineko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi watu wa Masasi, ujio wa Mkapa Foundation katika maadhimisho haya ambayo ya kipekee yamekuja kama huduma ambayo tumeipokea kwa shauku kubwa sana, ambao watu wengi wenye changamoto za kiafya ambao hata katika familia nyingi za kwetu tuna changamoto wakati mwingine za kiuchumi au kuyafikia matibabu katika hali ambayo ya kiurahisi, lakini walipoturahisishia kwa sababu ya gharama za matibabu, Tangazo hili wananchi wa wilaya ya Masasi pamoja na mikoa jirani wamelipokea kwa furaha kubwa. Nina uhakika kabisa wananchi walioko katika maeneo haya au wagonjwa na watu wanaohitaji huduma hii hawatoki Masasi peke yake, wametoka katika wilaya jirani. Leo tunawashukuru sana Mkapa Foundation, tuna Mungu awabariki. Sisi wana Masasi tunaendelea kuwakaribisha. Nadhani nimeona uhitaji wetu, hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunaamini hivi karibuni mnaweza mkaipanga hata kila baada ya miezi mitatu mkatutembelea, itakuwa nzuri sana, tutafurahi na kufarijika sana, na inawezekana mkaimarisha hali yetu ya kiafya kwa watu wa Masasi.
Ndugu wananchi, kambi ya afya ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na hasa wilaya ya Masasi kwa kuwa inaleta huduma za kibingwa kama nilivyosema hapo awali na ubingwa bobezi karibu na wananchi. Kupitia huduma hizi, wananchi wataweza kupata huduma za kiuchunguzi, ushauri, matibabu pamoja na rufaa kwa huduma zaidi pale itakapohitajika. Aliposimama mwakilishi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Daktari Henry, ameeleza tunao madaktari bingwa na mabobezi 6 wa magonjwa mbalimbali ambayo aliwataja yakiwepo moyo, lakini pia tuna madaktari watatu kutoka hapa kwetu Mtwara ambao wanashughulikia mambo ya watoto na wamama. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuje kwa ajili ya kupata huduma hizo. Napenda kusema kwamba kambi hii ya huduma za afya imekuja kwetu ikiwa imejumuisha nguvu za serikali, ikiwepo taasisi pamoja na wadau wengine ikiwepo taasisi ya Benjamin Mkapa. Kambi hii kipekee ni ya kipekee kutokana na mambo makuu matatu ambayo ninasoma pia hapo awali kwamba ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 20 ya taasisi ya Benjamin Mkapa. Taasisi hii isiyo ya serikali iliyoasisiwa mwaka 2006 mwezi Aprili na Mheshimiwa hayati Rais Daktari Benjamin William Mkapa, na sisi tumepata faida kipekee na tunamwombea mwenzetu alipolala kwa kuanzisha taasisi hii kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kwetu huku. Lakini jambo la pili ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 tokea kuanzishwa kwa hospitali yetu ya kanda Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo ni hospitali ya serikali chini ya Wizara ya Afya. Lakini tatu, leo pia tunaadhimisha siku ya mguu kifundo duniani ambapo imetoka tangazo limetolewa muda mfupi uliopita na mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo siku hii ni muhimu kwetu kwa mambo hayo matatu. Ndugu wananchi, kwa mantiki hii ninapenda kwa ujumla kuwapongeza taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kuanzisha au kubuni hili wazo na kushirikisha wadau wengine kuwaletea huduma wanamtwara. Hakika nyumbani ni nyumbani tu na mcheza kwao hutunzwa. Hayati Rais awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuheshimisha sana wanamtwara. Kama alivyosema, tunamwombea na ipo ratiba ya kupita kwa ajili ya kwenda kuangalia nyumba yake ya milele. Hii ni heshima kubwa kwa hayati kama alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanamtwara wote kwa ujumla. Ndugu wananchi, nawapongeza wataalamu wa afya kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa kama nilivyosema, wakiongozwa na Dr. Henry, timu za usimamizi wa huduma ya afya ngazi ya mkoa na wilaya, pamoja na wadau wote waliofanikisha maandalizi ya shughuli hii. Ushirikiano huu unaonyesha namna sekta ya afya inavyoweza kuleta matokeo makubwa kupitia nguvu ya pamoja hata katika mikoa yetu ya mbali na sehemu za mbali kama Masasi.